Je, wajua kama Zuchu na Diamond Platnumz wanaelekea kutimiza mwaka mmoja wa mahusiano yao ama tangu wawe kwenye mahusiano ya kimapenzi ama tangu waingie kwenye mahusiano ni mwaka mmoja unaelekea kutimia?
Star.
Well, kama una kumbukumbu nzuri basi utaenda sawa kabisa na mimi, na pengine inaweza ikawa sio mwaka, ila sisi tu tumeanza kufahamu kwa kipindi hiko ambacho wao wenyewe waliona sasa, jamani, kuficha ficha mpaka lini? Hebu ngoja tuwachokoze mashabiki kwa kuanza kuposti kitu kama hiki. Kama utakumbuka vizuri, mwaka jana kwenye mwezi wa 11 ndio story kati yao zilianza kuvuma sana, huku watu kadha wa kadha wakidai kuwaona sehemu fulani, lakini na picha picha ambazo nyingine zilikuwa zinaonyesha kama da, mbona mambo fulani hivi ambayo kusema mfanyakazi na bosi wake, hapana, huenda kuna namna. Lakini baadaye tukapata kuthibitisha kutoka kwa hao wenyewe kwenye peji zao. Nakumbuka ilikuwa ni Christmas, usiku wa Christmas, wenyewe waliita Christmas date, Christmas night date. Usiku ule ndo alivaa mavazi pale mekundu yale, bana Diamond Platnumz akampeleka out Zuchu, na tukaona namna ambavyo mambo yalivyofanyika pale, huku Diamond Platnumz akiweka dedication ya wimbo bana kwenda kwa bibie Zuchu kwamba yani anampenda, alitamani siku zote aweze kumpata mwanamke kama yeye, anahisi kama amechelewa, anahisi ana bahati na mambo mengine kama hayo. Kwa usiku ule watu mara tu baada ya kupostiwa vile vitu wakaanza kusema jamani, mbona kama ni Zuchu na Diamond Platnumz hawa? Lakini mpaka kukucha tayari tulishapata uthibitisho kwamba ni kweli Diamond Platnumz alikuwa na Zuchu. Kuanzia hapo mpaka leo story kuwahusu wao hazijawahi kukata. Na kingine ambacho kinazidi kuwafurahisha watu ama kingine ambacho watu wengi sana wanakishangaa kutoka kwa wawili hawa, licha ya maneno mengi sana kuwako, licha ya watu wengi sana kuipuuza hii kapo na kusema kwamba hawaendani na vitu vingine kama hivyo, lakini hata siku moja hatukuwahi kuwaona wakitetereka kwenye mahusiano yao. Mengi sana yanasikika kumuhusu Diamond Platnumz, lakini Zuchu bado anang'ang'ana pale pale bana. Lakini pia umeona wengi sana hata ndugu wa Diamond Platnumz walijaribu kumuumiza Zuchu kwa namna ya kumkataa, lakini tukamwona Zuchu amemsimama pale pale katika jambo lake la kuwa na Diamond Platnumz. Na ndio maana kuna wengine mpaka leo hii jamani wanazungumza kwa habari ya kwamba Zuchu ndiye mtu ambaye anajipendekeza kwa Diamond Platnumz, ila Diamond hafanyi vile kwa kumaanisha, anafanya kwa ajili ya kuikuza biashara, kwa sababu ameshajua ili mimi nitembee, ili mziki utembee, ili WCB isikike, basi ni lazima tutembelee na kiki hii ya kuwa mimi na Zuchu ni wapenzi, lakini sicho nacho kimaanisha. Lakini bibie yeye ameng'ang'ana, anasema hapana, huwezi ukaigiza na mimi hivyo alafu ikawa si hivyo, ni reality, unaelewa, na mambo mengine kama hayo. Ni kwa nini nazungumza vitu hivi jamani? Wasanii wengi sana ama watu, of course, ni wasanii wengi sana ambao wanakuwa kwenye mahusiano wenyewe kwa wenyewe, inakuwaga ni ngumu sana kudumu kwenye mahusiano. Na katika mwaka mmoja unakuta tayari wameshaachana na kurudiana zaidi ya mara mbili. Yaani kama sio mara tatu, mara mbili, mara nne kwa mwaka mmoja wanaachana, wanarudiana, wenyewe wanaita bahari kuchafuka, kupwa na kujaa. Bana, yani kuna kipindi hiko. Lakini Zuchu na Diamond wewe mwenyewe utakuwa ni shahidi. Sidhani kama wameshawahi kutengana hapo kati ama kuachana hapo kati afu wakaja wakarudiana. Sababu hatujawahi kuona hata siku moja Zuchu akisema kwamba ameachana na Diamond ama akablock kukasirika ama nini, unaelewa. Na mpaka leo hii bado kuna vitu ambavyo yeye mwenyewe Diamond Platnumz anaviposti kuhusiana na Zuchu. Zaidi ni hii posti ambayo nimetoka kukutana nayo hapa muda si mrefu, lakini pia juzi kati nilikusogezea story ya huyu Diamond Platnumz akimposti Zuchu na kumuita usingizi. Yaani ameandika caption ya usingizi, ameposti picha zake mpya Zuchu alafu akaandika usingizi, kwa maana kwamba ni usingizi wake. Yaani hilo ni jina kubwa sana, mpenzi wako anavyokuita usingizi wangu, means yani hawezi kupata usingizi kama hajarekebisha mambo vizuri na wewe. Kama hamko sawa hawezi akapata usingizi mwenzako. Kama hujala, kama unaumwa, kama hajaongea na wewe, hawezi akapata usingizi, wewe ni mchana, iwe asubuhi, iwe ni usiku. Na ndio maana ameita usingizi wake. Leo hii Diamond Platnumz anatueleza nini kuhusu Zuchu? Leo hii Diamond kwenye Insta story yake bado anaendelea kueleza upendo wake juu ya Zuchu. Yani bado anaendeleza kuexpress love yake juu ya Zuchu. Unafahamu usiku wa kuamkia leo bila shaka, na tangu juzi Diamond Platnumz location yake ilikuwa inasoma kule kwa Juma Jux. Yes, kwa Jux kule walienda, waliita wenyewe ni after party, yani baada ya kusherehekea ile issue ya Mbosso, baadaye team WCB wote wa kiume wakakutanika pale kwa Jux na kadhalika. Sasa mara tu baada ya kumaliza lile jambo, akaja na hii posti hapa ambayo inamuonyesha yuko na mwanamke kwenye gari, na huyo mwanamke ameweka miguu yake hapa juu ya gari. Alichokifanya Diamond akaandika back to the queen of my heart. Anasema sasa amerudi sasa kwa malkia wa moyo wake, yani mara baada ya shughuli zote kupati usiku wote, asubuhi yuko na bebe wake hapa, na bila shaka huyo ni Zuchu. Bila shaka huyo ni Zuchu kwa sababu unaona hapo miguu yake bana, lakini anakuambia back to the queen of my heart means pengine usiku huo huo alivyotoka kwa Jux alienda kulala kwa bibie, na hii asubuhi ndo ameamka hapo, wanaenda kwenye majukumu mengine ya kujenga taifa, na huyu ni Zuchu hapo. Unaona mambo yanavyozidi kuwa mengi, hawezi tena ukaendelea kusema hawa ni mtu na msanii wake, licha ya kwamba Diamond amejitahidi mara nyingi sana kumkana Zuchu, hata kumkana mbele ya familia kusema kwamba yeye hana girlfriend mbele ya Tiffah pamoja na nani huyu na Nila, ni mbele ya Zari, lakini bado wengi sana walimlaumu na mambo mengine kama hayo. Bado akamkana mbele ya bosi wake Babu Tale kusema kwamba hayo ni mambo ya kizungu tu tunayoyafanya, lakini hakuna mtu wa kumuoa. Yani anamaanisha kwamba hana mpenzi wa kumuoa, wakati Zuchu ndo huyo hapa. Lakini Zuchu hajawahi kutetereka wala hajawahi kukasirika kuonyesha ile indidi kabisa, indidi amekasirika, japokuwa kuna vitu ambavyo anavipost unaona kabisa Zuchu yupo katika mudi fulani, ila sometimes anavunga. Nilichogundua Zuchu hanaga mambo, yani hanaga ile tabia ya kuweka vitu, kuvishikilia vitu moyoni, yani hanaga. Yani dakika mbili tayari kashapotezea anacheka. Kama unavyomuonaga tu hivyo, ni mtu wa kucheka sana usoni. Yani ni kama Paula. Yes, yani ni watu ambao wenye tabasamu mara zote usoni. Juzi kati hapa kwa Mbosso tulipata kushuhudia ile zero distance, ukaribu kati ya Zuchu na Diamond, na wengi sana walikuwa wanatamani kuona ile kitu kwamba je, huko ambako anaenda ikiwa familia nzima Diamond Platnumz, Mama Dangote, Uncle Shamte wamealikwa, je, Zuchu atapata uhuru wa kukaa na Diamond kiasi hiko? Lakini tumeona wala haogopi, wamecheza tena. Diamond anakuambia huyu hapa, huyu ndio nampenda, huku akinyoosha vidole kwa Zuchu. Anatuambia ni usingizi wake na si kwamba amerogwa, bali ni yeye mwenyewe ndio amempenda. Anakuambia liwalo na liwe, leo namtangaza. Siku ile aliweza kuposti Zuchu, I mean Diamond akasema kabisa kwamba hataki ashauriwe, amemtangaza wala hajarogwa, ni mapenzi anayopatiwa na mtoto wa Kizanzibari. Jamani, mtoto wa Kizanzibari anafanya mambo kuwa mengi, anafanya mambo kuwa mazito, anafanya mambo kuwa makubwa. Sielewi wakitoboa mwaka huko pengine wataendeleaje. Of course si mara ya kwanza Diamond Platnumz kukaa kwenye mahusiano karibia ama zaidi ya mwaka, lakini tumeona ndani ya mahusiano hayo pengine yupo na Tanasha, pengine yuko na Zari, lakini hapo kati tulikuwa tunasikia story nyingi sana kwamba Diamond pia yuko na mtu fulani nje, yani anakuwa hayuko na mtu mmoja, unaona, na kupelekea wale wanawake anaokuwa nao kwa kipindi hiki ambao ameweka ndani kukasirika na issue nyingine kama hizo. Lakini kwa Zuchu amekuwa ni ametulia, though hapa kati bana ndo huyu ameibuka official link, na hata kile ambacho alitujuza Haji Manara kwamba yeye anafahamu kwamba ana michepuko miwili, lakini bado tumeendelea kumuona na focus na Zuchu na kumpenda Zuchu, huku akisema yuko mbioni kumuoa. Je, katika mwaka huu mmoja wa mahusiano yaliyokaa, je, Diamond atajitosheleza? Ameshajitosheleza na Zuchu na kusema kwamba yes, huyu ni mwanamke ambaye ndiye namuhitaji kwa ajili ya ndoa. Anyway, ngoja tusikilizie itakavyokuwa huko baadaye, lakini huko mwezi wa 12 bado, lakini mwezi wa 11 ndo mambo yalianza, bana, mambo yalianza kuhisiwa, na baadaye mwezi ule wa 12 tukaona ni kweli kwenye posti za pamoja wakaanza kuonekana mpaka leo hii. Jamani, moja kati ya kitu ambacho kimebamba kweli kweli mwaka huu ni hii issue ya Zuchu na Diamond Platnumz. Anyway, achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.